Idris, nakupongeza kwa sababu umekubali wito. Mwingine angeweza kusema kirahisi tu kwamba nyinyi kwani mmenisaidia nini mimi kufika hapa? Mpaka nimeshafika hapa ndio mnaniitaita. Angeweza kusema hivyo. Lakini amekubali wito na nikaa namwambia kwamba wakati mwingine kwa sababu juzi walikuwa wananihoji waandishi wa habari, pengine hata leo TBC mtaniuliza swali hilo kwamba serikali ina mchango gani kwa Idris kufika hapa alikofikia. Nikamwambia serikali usitegemee kwamba itatoa hela impe msanii moja moja, chukua milioni 5, chukua milioni 10, chukua milioni 50. Hatuendi kwa namna hiyo, ila tunatengeneza mazingira ambayo sasa msanii binafsi na juhudi zake mtu mmoja mmoja akiyatumia vizuri ya mazingira ndio anafika kwa anakotaka kwenda. Mazingira ambayo tumeyatengeneza kwa mfano sasa hivi yanavutia wawekezaji. DSTV wamewekeza pesa nyingi sana, sio chini ya milioni $3 DSTV wamewekeza kwa mwaka jana pekee yake katika industry ya filamu. Azam TV wamewekeza sio chini ya bilioni 3 kwa mwaka jana pekee yake katika industry ya filamu. Sasa yale mazingira yote wanakuwa wanawekeza pale pesa nyingi kwa sababu wanaona kwamba kuna mazingira ambayo yameshaandaliwa. Sasa kisha kuwa na platform kama hizo, sasa ndio inapokuja msanii mmoja mmoja, effort zake ndio zinamfanya sasa anaibuka kidedea kuliko kupita kuliko wengi. Wale ambao wanasubiria mpaka serikali iwaletee hela mfukoni, basi wataendelea kusubiri kwa sababu utaratibu huo kwa kweli haupo. Idris nilikuwa na mhoji ofisini hapa, hajasema tu, lakini ametumia pesa nyingi sana kuja kufikia huko. Ndio maana hapa mwishoni nikamchokoza kidogo kwamba hebu mtuambie swala la malipo likoje ili nijue kwamba ile hela ilirudi. Naamini ilirudi na imezalisha tena zaidi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wasanii tusikae kusubiria kwamba utaletewa kila kitu mfukoni. Hapana. Mazingira ambayo yameandaliwa ni sasa efforts za mtu mmoja mmoja ndio zinahitajika, kila mmoja aone namna gani anaweza kujiongeza. Wenzetu wa Kenya, wenzetu wa Nigeria, si kwamba katika hatua ile ambayo wamefika, si kirahisi rahisi, wamejiongeza mpaka wakafika pale. Nitatoa mfano mdogo sana. Discipline katika kazi. Ameeleza hapa Idris, tumemsikia. Discipline katika kazi. Mnakubaliana kwamba kazi inaanza saa 12, wewe unafika saa 4 au saa 5. Hivi kweli mtakaa meza, unategemea kwamba mtakaa meza ya kunegotiate bei uwe na hoja? Huwezi kuwa na hoja. Mfano mdogo tu, wenzetu wa Kenya wanalipwa, hata wasanii wao wanalipwa pesa nyingi kwa sababu tu ya ile kwanza kitu kidogo sana, discipline ndio kitu cha kwanza. Kwa hata mkikaa, hata mtu producer anatamani kwamba huyu msanii mimi sitaki nimwache, niko tayari kunegotiate naye mpaka nifike kiwango kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo hilo mimi niseme kwamba tutumie, niwaombe wasanii kwamba wamtumie Bwana Idris kama role model na kuona namna gani wao pia wanaweza kufika pale ambapo amefika.
Kama msanii siwezi nikawaambia njia halisi ya kupita ni ipi, lakini najua vitu gani ambavyo ni muhimu kuvifanya. Na vitu vya muhimu kufanya vingi tumeshavitaja, kama lazima uwe na representation, uwe na brand manager wako, lazima uwe na timu ambayo inasimamia vitu vyako. Kitu ambacho sikukiongelea ni swala la lugha. Lugha ni muhimu sana kiukweli, yani lugha, yani piga huwa garagaza. Mwisho wa siku ukienda kwa Wachaga na wakawa wanaongea Kichaga tu, lazima uongee nao Kichaga. Yani hata kama unaongea jambo la maana sana kwa Kiswahili, hawakuelewi. Umeshaona? Kwa hiyo wenzetu wana lugha zao. Mimi mara kadhaa nimeshakataliwa kuingia South Africa kufanya nanili series tofauti kwa sababu sijui Kizulu. Lakini huenda ningekuwa najua Kizulu, sasa hivi ningekuwa ni kwenye production nyingi. Kati ya picha zote ambazo nadhani pia alikuwa anaongelea doctor hapa, tulienda kwenye Isidingo. Na Isidingo pale wana sheria zao ambazo wameziweka. 60% Zulu au 60% Afrikaans, alafu 40% ndo Kiingereza. Sasa mimi 80% 100 Kiingereza. Fanya nini? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Hata kwenye La Casa de Papel yenyewe ambao walikuwa tunafanya audition yake, wakati wananitumia email wakaniambia nijitambulishe Kispanish, hata kama sijui kuongea Kispanish. Wanataka tu nisikie ninavyokuwa na lafudhi ya Kispanish. Is it believable? Kwa hata nikipewa kama ni actor, nitasoma maneno yangu ya Kispanish pale. Lakini wale wa Spanish hawatajua mimi sio Mspanish, kwa sababu tu lafudhi yangu iko sahihi, lakini nikitoka pale sielewi nilichokisema. Kwa hiyo lugha ni muhimu. Kwa hiyo nadhani wenzangu labda hiyo ni bonge la challenge.
Wakorea wenzetu wameshafika mbali kiukweli. Wakorea na Wahindi sio watu wa sisi kuangalia. Wale ni wanaongea, wako kwenye meza, hatupo kwenye meza. Wale wapo kwenye meza wataongea Kihindi, kitapigwa subtitle. Sisi wenyewe tumeangalia movie za Kihindi bila hata kujua ni nini wanasema, subtitle tu, hata zingine zilikuwa hazina, mpaka tunakuja kuambiwa na lufufu vitu hatujui kama ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo lugha ni muhimu kiukweli. I think that is the most important thing. Mambo mengine yote ni kucheza cheza nayo tu.